Kuna wakati watoto walishindana, Muhammad wa Muhammad. Muhammad bin Jaafar anamwambia Muhammad bin Abi Bakr, abi khairun min abik, babangu ni bora kuliko babako. Na Muhammad bin Abi Bakr anamwambia abi khairun min abik, babangu ni bora kuliko babako. Sayyidina Ali bin Abi Talib akasikia maneno hayo, watoto wakishindana juu ya hilo. Ya Asma, iqdi bainahuma, hebu wahukumu hawa wawili, maana wewe ndio mwenye uamuzi sasa. Umeishi na Jaafar ukamjua vizuri, ukaishi na Abu Bakr ukamjua vizuri, hawa watoto wawili baba wa yupi aliyekuwa bora kuliko baba mwingine? Akamwambia Jaafar kana afdal shabab wa Abu Bakr kana afdal alkuhul. Anamwambia ukitaka kumjua kijana bora alikuwa ni nani, basi ni Jaafar, alikuwa ni mbora wa vijana wote, alimpa ubora kulingana umri wake. Na ukitaka kujua mzee bora alikuwa ni nani, basi Abu Bakr alikuwa ni bora wa wazee wote. Angalia wanawake wanaojua ikhlas na wafa katika mahaba. Hakusema huyo mwingine alikuwa jini, mwingine alikuwa ibilisi. Astaghfirullah min hadha alqaul. Alimwambia ukitaka kujua mbora wa vijana alikuwa ni nani, basi ni Jaafar bin Abi Talib, babake huyu. Na ukitaka kujua mbora wa wazee alikuwa ni nani, ni babake huyu Abu Bakr. Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiye mume hapo, akamgeukia mke wake akamwambia, hukutubakishia kitu sisi wengine, sasa mimi utaniweka kwenye kategori gani? Ikiwa bora wa wazee ni Sayyidina Abu Bakr na bora wa vijana ni Jaafar bin Abi Talib, mimi mume wako hivi sasa utaniweka wapi? Akasema watatu ambao wewe ndio wa mwisho wao wote ni bora. Umeelewa? Waume wangu watatu, anamwambia, wa kwanza alikuwa Jaafar mume wangu, wa pili alikuwa Abu Bakr mume wangu, sasa wewe ni watatu mume wangu. Katika watu watatu hawa wewe si umekuja mwisho, basi watu wawili ambao wa mwisho wao ni wewe, wote ni bora. Haya, si umepata na wewe sasa? Angalia watu walikuwa wanaishi katika hali ya mapenzi, kila mmoja alipewa haki yake katika waume watatu kama hawa. Sio hivi sasa mtu akitofautiana na mume wake, basi mtu ameenda kwa mume wa pili, yule mume wa pili labda awe mcha Mungu, lakini hizo habari atakazopewa za ubaya wa mume wa kwanza mpaka atatamani atoke kwa nyumba, hata kama amekufa mara nyingine. Sheikh, hakuna wafa, hakuna mahaba, hakuna hata basi kustiriana. Lakini tizama watu hawa, Jaafar alikuwa nani? Abu Bakr alikuwa nani? Na huyo naye aliyesikia wivu kidogo akasema sisi umetubakishia nini? Akapewa lake na yeye. Watatu ambao wewe ndio watatu wao wote ni bora.